Awamu ya pili na ya mwisho ya usajili wa umati wa wapiga kura ulifikia kikomo hii leo, huku shughuli hiyo ikionekana kukumbwa na idadi ya chini ya wapiga kura waliohitimu.
Na ingawa ilitarajiwa kuwa wengi watajitokeza hii leo, runinga Citizen imebaini kuwa vituo mbalimbali vilirekodi idadi ndogo ya wanaotafuta kura.
Chemutai Goin anatuarifu zaidi.
Ziara yetu ya kuangazia jinsi shughuli ya usajili wa wapiga kura ilikuwa inaendelea, huku jamvi la shughuli hiyo likikunjwa hii leo, ilianzia katika shule ya msingi ya Kilimani. Hapa tulipata foleni japo fupi, wengi wao wakionekana kuwa vijana waliohitimu umri wa kupiga kura, nao wakifika kupata kadi zao za kupiga kura, huku safari ya Agosti 9 ikishika kasi. Na hapa pia tukakutana na kundi la kina mama ambao kwa wiki chache sasa wamejitwika jukumu la kuwasaka vijana waliohitimu na waliokuwa wamedinda kujisajili.
Tunaongelesha, tunaleta hao mayouth kujisajili, kwa sababu tunatembea tukiwaongelesha, kimwambia aenda anakataa, so inabidi tuwaongeleshe na tunawachukua mpaka station wapate kujisajili.
Na sawia na changamoto iliyokumba awamu ya kwanza ya zoezi hili, ilibainika kuwa vijana waliosusia shughuli hiyo walisema hawaoni umuhimu wa kusajiliwa.
Mayouth wameleta shida, tunajaribu kuongelesha, wanasema sisi tuna vote lakini baadaye hakuna kitu ile tunapata manufaa, so imekuwa challenge kwa mayouth.
By the way, mara hii mayouth tumejikaza, tumejikakamua kabisa. At least kama tena wangetuongezako tu hata kama siku 3 hivi, siku 2 alafu tena tungezidi tena kujiongeza kabisa, juu sahii kuna tena wengine bado hawajapata muda.
The problem that you're having in Kilimani is most of the people don't want to register until you pay them. Like you see, these people that are here are being brought by brokers, so that when the time comes for nomination, they look for us, we pay them, they bring for people to assist us in nomination. So after that, they are dumped. So it's like a wasted vote.
Hali sawia ikishuhudiwa katika maeneo tofauti kaunti za Nandi na Nyeri, ambapo ni wachache tu waliofika kwenye vituo hivyo. Siku ya Jumamosi, kaunti ya Nyeri ilisajili wapiga kura wapya 972 na kupelekea jumla ya waliosajiliwa katika awamu ya pili sasa kuwa 13,000 kati ya matarajio ya 118,000.
Nimekuja dakika ya mwisho kujisajili sababu sikuwa na time ya kuja kujisajili sababu ya kazi.
Nandi County so far we've registered 19,400 voters against the target of 71,000. That means we are doing at 27%.
I've been so busy during work schedules at the workstation. So for today, I sacrificed myself to say that I must vote, I must register today.
Hata hivyo, tume ya IEBC inasema shughuli hii sasa itaendelea katika maeneo bunge kabla ya kusitishwa.
Exercise will continue in those 290 constituency offices across the country. And they can do new registrations. They will also do transfers. They will also do change of particulars. So all the three activities will continue here.
IEBC pia ikitarajiwa kujiandaa kwa shughuli ya kupigwa msasa kwa sajili ya wapiga kura kuondoa wale walioaga dunia, shughuli inayofaa kufanywa na taasisi huru iliyohitimu. Kulingana na sheria, IEBC inafaa kutekeleza ripoti hiyo punde tu itakapoipokea. Hata hivyo, imebainika kuwa shughuli hii imekumbwa na utata.
The information we have is that there was no responsive bidder to the extent that he could be commissioned he could be awarded to commission the exercise. And for us, it's not a big hitch. If you can, I'm sure there are other options within the Procurement Act to fast track the process.
Sajili hiyo ikipigwa msasa, IEBC inatarajiwa kuruhusu wapiga kura kubaini kuwa majina yao na taarifa walizotoa zinalingana ili kupunguza changamoto wakati wa kupiga kura. Chemutai Goin, runinga ya Citizen, kaunti ya Nairobi.